Mgombea urais kutoka muungano wa Kenya Kwanza Alliance, William Ruto, amefanya mahojiano na vyombo vinne vya habari vya kimataifa majuma machache kabla ya uchaguzi mkuu. Ruto anaamini kuwa ataibuka mshindi kutokana na demokrasia iliyopo nchini.
I mean, this is a competition, and we are a democratic nation. I mean, there are two sides to government.
Yaani haya ni mashindano. Unajua, na sisi ni taifa la kidemokrasia.
There is
Kuna pande mbili za serikali.
and there is the opposition.
Kuna walio serikalini na wapo upinzani.
So, I mean,
Naamini na nina uhakika tutalidhibiti bunge na seneti.
I think from where I sit now is we will certainly control parliament and we will certainly control the Senate.
Ni mara ya kwanza kwa naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais na amekuwa akiendeleza suala la kuwapigania Wakenya wa kawaida.
I know there are notions that, oh, you see, if you put the current president and the current leader of the opposition on one side, it becomes unstable.
Najua kuna dhana kwamba ukimweka rais wa sasa na kiongozi wa sasa wa upinzani upande mmoja inakuwa haiwezi kupingwa.
I tell you, nothing.
Wakenya wanaweza kukatiza mtandao wa aina hiyo na bado wanaweza kufanya uamuzi sahihi, na nina imani kubwa kwamba nitashinda uchaguzi huu.
The people of Kenya can cut through that kind of network and still make an informed decision. And I am very confident that I will win this election.
Katika chaguzi za awali nchini Kenya kumekuwa na madai ya wizi wa kura. Ikumbukwe kuwa uchaguzi wa mwaka 2017 ulifutiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi na uchaguzi mpya kufanyika baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwasilisha kesi mahakamani kwa kulikuwa na wizi wa kura.
Challenges always come when people start to run narrative of election was stolen and blah, blah, blah.
Changamoto huwa zinakuja wakati watu wanaanza kudai kuwa uchaguzi umeibwa, na bahati mbaya kwa mshindani wangu, safari hii hana wa kumlaumu kwa sababu mfumo wa deep state unamuunga mkono.
And unfortunately for my competitor this time round, he has nobody to blame because the so-called system and the deep state are on his side.
Kwa hivyo, nadhani tutakuwa na uchaguzi wa amani.
So I think we'll have a peaceful election.
Kati ya masuala makuu ambayo Ruto amekuwa akizungumzia katika kampeni zake ni mfumo wa bottom up ambao anaamini utaweza kukwamua uchumi wa Kenya.
And we have driven center of this election.
Tumeelezea masuala muhimu katika uchaguzi. Swala moja muhimu zaidi leo katika uchaguzi huu ni kuhusu uchumi.
The single most important issue today in this election is about the economy.
Ruto na Kenyatta walikuwa wagombea wenza katika chaguzi mbili za mwaka 2012 na mwaka 2017, lakini wawili hao walitofautiana baada ya Kenyatta na Odinga kuzima tofauti zao za kisiasa katika handshake. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Mr. Chairman and our returning officer, I want to say in this podium that Kenya Kwanza has confidence in the Independent Electoral and Boundaries Commission. Respectfully, we want to request our friends in the fourth estate, the media, we want to request them to be fair. So far, we have been treated unfairly.